Wanajificha, kumbe Tanzania kuna watu kibao wana matatizo.
Unajua nilikuwa napiga dojo. Napiga style za kung fu breaks. Sio chale.
Bwana ametoa na Bwana atatoa. Kwa vitu kama hivi ambavyo viko, ni lazima uonekane uwepo wetu sisi.
Katika hii nyumba mimi nimo naishi peke yangu. Hii nyumba ni ya urithi. Sawa bwana. Kwa sababu katika baba yetu ndio baba yao, mimi mwanao, mtoto wake na ukoo, yani first born wa kwanza.
Loliondo kuna nini?
Sijui ndo kuna dawa babu.
Wewe leo unakuwa na mawazo ya kitoto sana. Kipindi yule mzee alipokuwa anaanza alikuwa hakuwa na watu wengi namna hii. Sasa hivi watu wengi, watu walikuwa wanajificha, kumbe Tanzania kuna watu kibao wana matatizo.
Wewe.
Mimi nina matatizo.
Wewe una sukari.
Ningekuwa na matatizo singenikuta kule.
Pressure au? Ah.
Pressure imefanyaje? Pressure ni kawaida katika mwili wa binadamu. Ndio nimegundua sasa hivi.
Nisikilize basi. Kuhusu umeme humu ndani inakuwa.
Kuhusu hiyo ndio point sasa ya kuongea. Kuhusu habari ya umeme, mimi tayari nilishaongea na fundi tokea jana.
Hivi umeanza kuniambia lini hizo habari za jana?
Nisikilize, mimi sipendi mambo.
Ah, mimi kusikiliza wewe nimeshachoka leo.
Nani mwanaume? Nani mwanaume?
Ah, na mimi nimetoka.
Na usinilaumu kuhusu habari ya umeme, serikali nayo pia inachangia.
Sasa
Eh, habari ya sasa hii.
Habari yako. Karibu sana.
Sasa mama tufadhili.
karibu kae hapo.
Sema.
Au sijali.
Kae.
Hujajua mimi sijaja kukaa mapema.
Unaona sasa, umemwona fundi huyu? Mimi huyu ndio fundi ambaye tegemezi kwangu mimi.
Sasa hiyo ndio nilitaka nijue.
Mbona umechelewa sana ndugu yangu?
Unajua kuna kitu kimoja Fadhili.
Ndio.
Wakati niko sahihi huko kwa bahari, unajua kuna nilipiga simu na mimi nimeleta hitilafu. Kwa hiyo imezama kwa bahari.
Ah.
Unajua sasa hata hivyo, hata samaki nyingi imekufa kwa bahari.
Ndio.
Sasa hiyo inaleta hitilafu kwa umeme, kwa hiyo ndio narekebisha.
Imesababisha hiyo bahari yani ina short. Imesababishwa na meli.
Yani watu nyingi imekufa kwa hiyo bahari sasa hapa.
Aha.
Hata hiyo samaki nyingi imekufa huko kwa dau.
Samaki wanakuwa kwenye bahari.
Ndio hiyo mwaitaganye samaki huko tuitaga mara nyingi fish. Najua kule ni Kiingereza kingi. Kwa hiyo mimi naenda kule naenda kurekebisha hiyo hitilafu.
Unasema wewe ni fundi
Unajua mimi ni by professional sana. Hata wajiwe yenyewe imenisifu kama mimi fundi professional. Kwa sababu nirekebisha. We mazee acha.
unaonekana mtaalamu sana.
Ni sana.
Una uzoefu fulani takriban miaka 9 10.
Ayo mbona ni ndogo.
Ndio. Wazungu wanasema professional practice is serious.
Long time kwa go.
Ndio.
Sahi hapa.
Sasa sikiliza bwana fundi. Sio muda wa kukaa sana kudiscuss. Hii nyumba kiufupi kwamba nyumba nzima ina matatizo.
Hiyo kabla wewe hujaelezea, mimi nishajua.
Ndio.
Najua shoti itakuwa imeanzia wapi.
Ndio.
Unaona hiyo hapo hiyo imekaa kama luku hiyo taa.
Hii hapa.
Imekaa ka kichwa.
Ndio.
Basi hiyo shoti imeanzia hapo.
Na mimi huu muda mrefu nilikuwa namwambia atoe hili buyu. Kwa sababu hata mwenyewe nikirudi usiku nilikuwa linanishtua hivi.
Unajua hata Mwenyezi Mungu anaumbaga hiyo vitu vingi.
Ndio.
Mwenyezi Mungu hata hiyo ameumba hiyo nyaya, hata hiyo kwenye maandiko hiyo. Kwa hiyo hata hiyo dini nimeipitia, kwa hiyo nishaona shoti imeanzia wapi.
Kwa hiyo ushajua shoti iko wapi?
Imebasi kwenye ukuta. Kwa hiyo imeenda moja kwa moja kwenye hiyo line kuweka contact na hiyo chuma.
Hapo eh. Ndio. Ndio.
Alafu zeni ikaingia huko labda kwa balaza, ikapitia huko ndani hiyo imepangwa hiyo line inasababisha hiyo shoti.
Aha, kwa hiyo kitu kikubwa kwamba shoti inasababishwa na hili
Kwani hiyo toilet yenu nyinyi mnatumiaje? Ya kuflash hiyo ya shimo.
toilet ya nini hiyo?
Yaani nazungumza hiyo choo.
Ah, ni choo cha shimo.
Basi hata hiyo inasababisha shoti.
Choo kimesababisha shoti ya umeme.
Wajua sasa hapa.
Ah.
Mnataka kumakini sana.
Unajua jana wakati nakuja kukufuata pale nilikuwa sijakusoma vizuri. Sasa cha msingi mimi naona tufanye utaratibu turekebishe hili tatizo.
Wajua. Hata nyinyi mnakuwa na watoto.
Watoto, mimi na watoto wawili.
Basi msipendeke kuangalia na ile contact yani ya maisha uso kwa uso. Hata ile mionzi ya macho kwa macho kwa baba na mama kuangalia na hiyo watoto. Basi ndio inasababisha mionzi na
Ah, tukiangana na wanetu.
Sasa hii hapa.
Ah.
Hata hii kamba msipende kuweka kualika hiyo nguo.
Ndio.
Wajua hii kuna mtu kidogo. Mbona kana kusana na hii waya? Hiyo ni shoti.
Hii nguo inapogusa kwenye waya pia ni shoti.
Ni shoti. Hata na wewe wakati unaangalia hii si huko. Hii huko ndio kuna shoti. Kwa hiyo yote na hiyo ndio kuna shoti.
Kwa hiyo huu ungo una shoti nao.
Na wewe ni shoti. Na wewe hujavaa dada.
Na nini sasa?
Hiyo nayo ni shoti.
Kwa hiyo nisipovaa viatu pia shoti.
Inasababishaga. Hiyo ni shoti. Jiangalie sana.
Mimi nakuelewa ujue wewe.
Kwa hiyo nayo ni shoti.
Ndio.
Usimwangalie, unaweza kusababisha shoti.
Eh. Kwa hiyo nataka hata nikuangalia wewe fundi ni shoti.
Wajua hata yule madhea alivyosema hiyo.
Ndio.
Hiyo ni shoti.
Yaani alivyokuuliza huu ni shoti.
Ni shoti. Wajua ni sahihi hapa.
Sasa umesema wewe ni fundi professional.
Ni professional. Hata kwa yako na matobo, sio nzuri sana kwa umeme. Hiyo ndio inasababisha shoti.
Hii nguo yangu alikuwa na matobo pia ni shoti.
Shoti.
Sasa njoo mara moja. Nilikuwa nasemaje maana naona unaanza dharau.
Sahihi hapa.
Unajua mimi naona kama dharau sasa. Umesema kwamba kanzu langu jinsi lilivyotoboka nayo pia inasababisha shoti. Sasa mimi nilikuwa nasema hivi, hii kazi naona tufanye kesho asubuhi. Kwa hiyo kesho asubuhi mapema fika.
Hata hiyo wajua sema hiyo kesho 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 kesho.
Ujue hiyo ni shoti.
Yaani hivi nilikwambia uje kesho. Ni shoti. Basi tumalize leo. Mama Emedi. Nimeifanyaje?
Wala
Kwani kidogo.
Upo ndani?
kwa ukuta. Sawa sawa. Wajua ona hii hapa hii wajua hii
Hii hapa.
si umeochaga hapa taa.
Hapo nagusa.
Hapa wajua. Ya.
Nini wewe nini sasa, hebu tulia.
Na?
Unanichanganya bwana.
So kuchanganya watu wamepataka pataka sana kwa nyuma.
Sasa usinishike, unanichanganya hadi mimi.
Kwa nini jiko?
Wapi?
Hiyo huku.
Hili ndio ni jiko.
Kwani lunch time mnyo mnapataga saa ngapi?
Sisi chakula cha mchana mara nyingi tunakula saa 8 saa 7.
Basi wajua hiyo imesababisha shida.
Yaani kula kwetu sisi kumesababishwa na shoti.
Wajua hiyo sahihi hapa. Hata hiyo hela nitaka nigaili kwa sababu mimi ni professional ndo nitajikaza.
Ahmed upo?
Nipo vipi tena?
Sasa vitu watulianzia huku.
Huku ndani.
Huku kwa huku.
Ah, kuna tatizo kubwa kabisa chemba ni huku.
Ni huku nita.
Aha.
Weka kwa mbali.
Mimi
Sababu kama inalipuka hapa, nyumba nzima itaungua. Hiyo ni ibilisi umeme.
ndiyo mimi najua, mimi mwenyewe naelewa hilo tatizo.
Kaka kwa mbali.
Sasa mimi naona bora nikuache.
Weka kwa huko, mimi nitarekebisha tu mnipatie chapa yangu, sawa?
Haya.
Sahihi.
Mimi naenda.
So nauliza hiyo, hata kama unauliza hiyo naenda ni short. Nasababisha mimi sahihi hapa.
Maana poa. Ameshakuelewa. Umeona bwana?
No. Nilikuwa kelele jikoni.
Pale kwenye kile kiswitch kumi pale pana shoti. Ile switch ya kwenda uani pale. Sasa fundi wakati anagusa pale akapigwa shoti. Alipopigwa shoti mimi nikaona itakuwa kuna nini, akanigusa akamsababishia mimi na matatizo. Huyu fundi mimi namkubali sana. Kwa sababu miaka ya nyuma alishawahi kutengeneza hili jengo la hapa serikali. Ilikuwa lina shoti lile. Watu wa serikali walikuwa wakifika kwenye jengo lile wanapiga shoti. Wanajikuta walikuwa na ugonjwa mmoja hivi wa kusahau. Wanajikuta katika kugombania kampeni wanajisahau, wanazungumza habari za familia yao.
No.
Akafanikisha akalitengeneza lile.
Sikiliza kwanza, sikiliza. Unafunga macho.
Macho nini?
Si shoti lakini au unataka izidi ndani?
Wewe naye kama mwewe. Wewe fundi. Fundi. Wewe fundi. Afu sauti yake ni hii aliyokuja nayo kweli. Hii sauti mpya.
Nenda ukamwangalie.
Wewe professional. Nasikia kama kaukiwa na maji.
Nenda mume wangu.
Professional. Labda anataka kifaa huyu. Labda anataka bisibisi.
Emedi viatu hivi. Viatu.
Huyu atakuwa anataka bisibisi viatu vya nini bwana? Kwa sababu kuna muda alinidai kwamba anataka bisibisi na siku moja. Atakuwa wewe professional. Atakuwa anataka nini? Mimi bwana muelewa huyu.
Haya.
Huyu atakuwa na matatizo gani? Wewe fundi. Nini? Wewe. Vipi mbona unakuwa mweusi ghafla? Nini? Unapigwa shoti? Eh? Wewe mama wewe. Hebu njoo mara moja hii kesi. Wewe ndio maana mimi nilikwambia nionyeshe kitambulisho chako. Unajua nini? Hebu muone jamaa wangu. Nitulia hivyo hivyo, hataki kelele hapa. Hii ni kesi. Huyu kama atakufa tunamzika kisiri siri. Adui mwenyekiti ya
Wajua hiyo hakuna kuzikaga hiyo.
nini?
Sasa msitake mtu binadamu mboga hapa.
Mume wangu tumdumbukize kwenye shimo huko chooni kumalizikana.
Sasa wewe bwana
Wajua ndio napenda kutengeneza umeme kwa kanisa.
Nini?
Kule ndo kwanza kuna uwepo kidogo wa roho.
Wewe hii kazi ni yako umeingilia.
Wajua mimi na
Unabuni? Hebu sogea huko.
na familia.
Hii ni kesi.
Shika.
Pole sana, pole sana. Hebu wewe jina lako kabisa unaitwa nani?
Mwanamke.
Nani?
Hapana.
Nini?
Ringo Macintosh.
Ringo. Aha, sorry kwanza. Umesema unafanya kazi kwenye kampuni gani?
Janet Kiwanda.
Janet?
Janet Kiwanda biskuti.
Ndio nini sasa?
Sijajua.
Eh?
Sijui.
Yaani unachokizungumza hakifahamu yeye mwenyewe.
Kwani kwa domo yako mwafuka watu weupe?
Nini?
Kana wanakaa watu weupe.
Unaona watu weupe humu ndani?
Wapi?
Wewe. Wewe bwana. Wewe fundi. Wewe professional.
Wewe.
Hebu sikiliza, tulia na wewe. Hii ni kesi, huyu mtu ameshakufa. Hii ni kesi, huyu mtu ameshakufa.
Sasa tutamfanyaje?
Mtu anafanyia tulete fundi humu ndani.
Sasa mimi nitamfanyaje? Mimi ndio mimi. Wewe ndio kutoka sikupigi.
Mimi nilikwambia habari za fundi kutengeneza nyumba hakuna, unaleta fundi, hii ni kesi.
Wewe mwenyewe ndio unazungumza umetoka mahali.
Taratibu.
Sawa eh?
Taratibu, watu wasije kusikia umeshaua.
Sawa. Tena mimi ndio nitasema.
Hebu sikiliza basi. Hii ni kesi.
Sasa tutafanya.
Hii ni traffic kesi. Hii cha msingi hapa, hebu sogea hapa. Huyu tunamzika kisiri siri, asijue mtu. Unanielewa vizuri? Sisi ni wanandoa tokea kitambo. Naomba hili jambo tunalifanya kisiri siri, asijue mwenyekiti, asijue serikali, asijue nani. Kule nyuma kuna bustani kule, nenda kachemsha. Tunamzika huyu kisiri siri, asijue mtu yoyote. Nini?
Ah, bwana nini nyinyi bwana? Mzike nani kimya kimya bwana nyinyi?
Nini?
Nyinyi mwajua tizeti mnakuwa mnalomba kiasi gani hiyo?
Wewe fundi,
Mwajua nyinyi mzike mtu mzima mkamzike babu yenu. Sasa mzike nyanya yenu au babu yenu.
nini wewe unasemaje?
Wajua mkamzike babu yenu au nyanya yenu.
Hebu wewe kitambaa. Wewe fundi, kachukua vifaa vyako kule.
Nani? Hakuna, kwanza nataka chapa yangu.
Nini?
Nataka hela yangu.
Hela yako ya nini?
Wewe fadhi, fadhi.
Nini?
Huyo.
Nini?
Wajua nataka hela.
Ah, toka nisubiri nje ya geti nikupe nao.
Basi mimi niko kwa huku kwa.
Nisubiri, sio hapa mlangoni, nisubiri nje ya geti.
Haya.
Wewe umetengeneza nini?
Bwana nataka hela yangu.
Wewe umetengeneza nini?
Yenyewe unajua wajua tizeti na
Wewe
Wewe nisikilize, kaa nje ya geti nisubirie nikuletee hela yako.
wajua fadhi. Ah, wajua nini?
Bwana wewe umeshakufa bwana wewe.
Wadani haijafa mtu wewe.
Wewe binadamu gani anakuwa anaungua hivi?
Basi nige hiyo chapaa fadhi bwana ujinga.
Hela ya nini bwana bwana? Hata nakwambia jeuri zako nikikukamata nikikutia mikononi nitakuua.
Sasa watu nige hiyo chapaa.
Wewe maana nini?
Wewe. Wajua hii ni tabu. Wakati mimi nimetengeneza hiyo mimi.
umetengeneza nini wewe?
Umetengeneza nini bwana wewe?
Umetengeneza nini hapa?
Umemtengenezea nani?
Basi mimi wajua nimetengenezwa, basi nige hiyo chapaa.
Nisikilize na kuelekeza kitu kimoja. Hapo nyuma kuna kituo cha polisi. Katoe maelezo yako, mimi nakuja sasa hivi.
Wajua hiyo polisi haiji. Hata hiyo mimi sina kitambulisho sasa nimeweka kwa lock up.
Wewe fundi gani? Unakuja kurekebisha shoti kumbe mwenyewe una shoti mwili mzima. Pumbavu. Nini sasa unaenda wapi?
Rikashandaramamamo, rikandarabokukuria shakarabababo, rikasharamamamo, rikandarababokuria shikarabababo, rindarabababo.
Amen. Amen. Ni humu ndani, ingia.
Mzee wa Bwana yuko hapa,
Karibu. Amen.
nitamtoa kwa jina lake. Kiti cha
Amen.
na kitazama
Amen. Amen. Ni humu mchungaji. Ni humu ndani.
wa kawaida katika jina la Bwana.
Sana.
Maana tumepewa mamlaka na jukumu ya kutolesha mapepo machafu.
Napenda sana kuwapata wachungaji.
Katika jina, katika jina.
Roho Mtakatifu yupo mama
Kawaida tu. Siogopi ogopi sana, sema nilikuwa nakuachia mchungaji.
Pazito.
Pazito kilo 200
Lakini Roho ametupa majukumu kusambaratisha kile kilichokuwa chini ya jua, maana ni mweza wa yote.
ya mtumishi wa Bwana. Ni humu humu ndani kwangu.
Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi mahala hapa.
Karibu.
Asante. Sasa kabla ya yote, kwa sababu tangia tulipotoka kule kondoo wa Bwana, mgogoro hapa nje umenifanya nisahau kila kitu. Kwa ungenikumbusha ili nijue pa kuanzia. Praise the Lord.
Yaani mchungaji iko hivi, katika hii nyumba mimi humu naishi peke yangu.
Hallelujah.
Hii nyumba ni ya ulisi. Sawa bwana. Kwa sababu katika baba yetu ndio baba yao, mimi mwanao, mtoto wake ndio yani first born wa kwanza.
Oh, come.
Mtoto wake mimi, mtoto wao rasmi ambaye nimetakiwa hii nyumba ni ilisi. Hasa baada ya kuilisi humu ndani mimi nakaa peke yangu sasa hivi. Sasa kuna wengine wa pembeni kwa nataka kutetea shobo, mimi nikazuia mkwara nyingi sana.
Hallelujah.
Na kwa waganga wengine nikakutisha. Sasa lakini sasa nashangaa sasa hivi humu ndani kuna mauzauza.
Mganga dafu kwa Roho Mtakatifu. Oh Jesus.
Nikilala usiku mara anatokea mamba, wakati mwingine mara chui, simba, vitu vieleweke, mara umekabwa, mara unaweza kujikuta umeamka uko baharini katikati ya maji. Ushaona bwana napiga mbizi hadi nchi kavu, wakati mwingine ishatokeaga kwa mimi pale. Mara naota sijui nimepelekwa makaburini, mara iko hivi, ukiamka usiku mara unakutana na hichi.
Jina Natoka katika jina la Bwana Yesu.
Mimi nilikuwa nalala humu ndani usiku. Sawa, mauzauza yanaendelea pia. Nikaona sasa hivi usiku silali humu ndani.
Ndio.
Na ama mimi naenda klabu na kesha huko na marafiki zangu naruka ruka kwanja, narudi mchana, mchana sometimes asubuhi au jioni.
Oh, hallelujah.
Sasa lakini hata mchana yenyewe bado pia vitu vinafanyaje? Vinaendelea. Nilikuja na rafiki yangu mmoja anaitwa Arafat Ngumijio, nikajua labda mkono utatembea humu ndani.
Jesus.
Aha. Mwanangu yeye mwenyewe mchungaji, yani mshikaji wangu kanyonywa damu live live, mwenyewe namuona yani hapa kakauka.
Ah.
Yani mifupa kabisa ikawa kama majivu unga unga.
Sasa Roho wa Bwana anatuongoza watumishi kwenye Roho Mtakatifu.
Akauka sababu mimi najua mchungaji ya mambo yanaweza kaisha kwa sababu
Hamjajaribu hata siku moja Loliondo pengine.
Loliondo sijawahi kwenda, nishakwenda tu kwa wataalamu wengine lakini mambo bado yakawa. Kwa sababu kuna pia nani mganga mmoja nilimletaga hapo.
Lakini Roho Mtakatifu atakomesha.
Lakini kilichotokea mimi mwenyewe sikuweza kuamini. Kwa sababu alivyoingia tu hapa kabla hajaanza kuomba kitu chochote wala hajaanza kuagua masuala yake, kichwa kilikuwa kimetoka.
Kikatoka.
Kikatoka kabisa. Nikashangaa kichwa kile baadaye kimegeuka kama kifaranga cha kuku na kutaka tukiokoe kitageuka nyoka chatu.
Ndani humo ndani bwana.
Sasa kwa vile babangu mimi alikuwa mchungaji zamani, nikasema bora niende kwa wachungaji.
Huyo mganga yuko wapi sasa mpaka sasa hivi?
Mganga tuliendaga kumzika na tulikuwa kumzika kule siku ya pili yake akaonekana pia hata kaburini.
Wazito kumbe bwana.
Kilo 250 pazito sana huko ndani.
Sasa tukemee.
Yaani kama vipi mchungaji tu tunakaa wote tu ngoja tuchukue.
Tukemee. Sasa bwana unaenda wapi sasa bwana na wewe?
Naenda kuchukua Biblia na mimi na rozari yangu kabisa bwana.
Ufanye hima kwa sababu Roho wa Bwana hataki kukaa peke yake.
Sawa mchungaji, amen.
Oh, haleluya. Baba, maana umetupa mamlaka ya kukemea kilichomo katika dunia hii. Tunakemea, tunaharibu chochote kile katika jina la Yesu. Majini, mashetani, tunayakemea na kuyatosha kama maana umetupa mamlaka jioni ya leo. Tunakemea, tunakemea. Oh, haleluya. Oh, Jesus. Baba, mlango umefunga. Oh, mamlaka.
Vipi mchungaji?
Mamlaka. Bible kwa.
Sio Bible, sio maji ya moto.
Njoo na maji. Najisi tu kibaya sasa.
Sawa.
Haleluya. Baba, angalia uonevu sasa. Baba, angalia uonevu. Baba, angalia uonevu. Maana mmesubutu kusema kama itashindikana tutumie nguvu ya ziada. Katika jina la Yesu Kristo. Uko wapi sasa? Maana una uwezo na mamlaka. Umetupa nguvu, upako katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Haleluya. Sasa hapa. Wewe mwenye nyumba, fanya hima bwana. Oh Jesus.
Haya hapa mchungaji.
Unachelewa sana babangu.
Pole sana.
Na mimi vitu vinapita kuna nguvu. Kuna nguvu mbaya sana. Jamani.
Vinapita hapa?
Oh.
Okay. Maana naona kila nikipekua ile Biblia si. Sasa niko rasmi kwa maombi.
Shika maji. Shika. Shika.
Unatetemeka sana.
Bwana, kuna adui.
Kweli.
Adui mkubwa.
Na mimi napenda sana watumishi wa Mungu.
Ananipima imani.
Pambana.
Na joto kali sana.
Pambana mtumishi.
Nipambane wapi bwana?
Pambana.
Ni roho mbaya. Ana mbaya kabisa. Ulisema kakatwa kichwa mganga kwanza.
Pambana. Yule alikata kichwa moja kwa moja na hajarudi tena duniani.
Yule anapita sehemu hizi. Nahisi nitakuwa sina kiwiliwili. Anapita maeneo haya ya kiuno.
Pole sana, pambana.
Katika jina la Yesu Kristo.
Nenda
Shika. Na sina na baba kwezi. Kemea jua katika jina la Yesu Kristo.
maji basi.
Kuwa mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Haogopewi mtu katika jina la Yesu. Haogopewi mtu katika jina la Yesu. Tunakukemea na utashindwa na utashindwa. Nani? Bebe. Ebe. Ebe. Roho wa Bwana Mtakatifu. Oh my God. Toka wewe. Toka katika jina la Yesu. Toka. Mwenye nyumba. Likosha karama mama. Oh, jamani. Jamani. Njaa mbaya. Oh shit. Wewe ni nyumba jamani. Baba.
Mchungaji.
Eh, jamani.
Vipi?
Yule bwana kapita hapa kasi mbaya.
Amepita maeneo gani mchungaji?
Oh, sikia bwana. Unajua
Nakuelewa.
mimi si mchungaji mkubwa sana. Na upako wangu umekwisha. Na nyinyi wakati mwingine msipende kuwachuza wenzenu tu. Sio vizuri. Mtakwenda motoni siku ya mwisho. Mambo ya Loliondo ni Loliondo. Mfanye Loliondo. Mambo ya upako ni upako. Yule bwana ataniua.
Sasa tufanyaje mchungaji, na wewe ndio mtu wa Mungu, nikasema nikikuleta hapa kila kitu kitaisha,
Mtu wa Mungu wapi bwana?
Si wewe?
Maana nimeamini kuanzia leo. Si kila unaposikia harufu ya udi ndani unajua labda kuna mganga wa kienyeji. Wale ni masela wanafanya mambo yao pengine ndani.
Ah, kweli.
Nikupe jukumu la kumfuata mchungaji mwingine mkubwa.
Ah.
Mimi amenishinda.
Ah.
Huyu bwana ataniua. Nikupe namba za simu. Huyu nadhani atamaliza hili tatizo, lakini sisi wengine tutakuja kufa bila sababu ya msingi.
Yaani ukisema hivyo unanitia joto kweli.
Si ndio nikupe namba bwana, ukichelewesha hivyo mimi nitakufa.
Haya.
Vitu ninavisikia ni kizunguzungu.
Naomba basi.
Kichwa chako wewe bwana ni si chepesi.
Chepesi nimekipima juzi kilikuwa na kilo 2.
Kilo 2 baba.
Ah.
Oh, amen. Sasa ni 14 ya 21 82 ni 97.
21. 97.
Oh, amen.
Basi.
Basi. Uende. Mimi nipo sawa unavyoniona mkubwa.
Wewe. Ah, nakuona uko sawa tu. Sema kama una reflect.
Sasa ni siri yako.
Sawa.
Mimi ni msela.
Kwa hiyo niipige.
Wewe piga nini basi. Piga nini basi.
Nitokee tena.
Oh. Oh.
Inaita.
Ita bwana.
Na nikate.
Kaka tu mbele. Oh, Jesus.